Kabisa, kwa neema ya Bwana Yesu tumefika hapa tulipo kabisa. Geuka nyuma, ila usiondoke kabisa, ila geuka tu kwa nyuma, mpe high five, mwambie Mungu akubariki sana kabisa. Ni upendeleo wa Mungu wetu aliye hai. Kusudi la Mungu limedhihirika kutupatia nafasi ya kuiona siku ya leo. Haleluya! Kujifunza na muda wetu unatutosha kabisa. Naomba fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Bwana akubariki sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 8, ndipo somo letu litakuwa pale. Ndipo somo letu litakuwa pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Asante Roho Mtakatifu. Neno linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, yani waniue miungu wangu, nisipofanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao uliowaua. Naye alipoona hayo Eliya aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, akalala chini ya mletemu ili kusudi afe pale. Lakini sasa natazama, malaika akamgusa akamwambia, Eliya, inuka ule. Ninaongezea maneno fulani ili kusudi uwe naelewa vizuri. Haleluya. Mstari wa 6 anasema akatazama, yani Eliya akatazama, alipokuwa amelala akafungua macho akatazama, kumbe pana mkate mbele yake umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena aendelee na zoezi la kufa. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, Eliya, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako, ni kubwa mno kwako. Eliya akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horeb, mlima wa Mungu. Haleluya. Tuko sambamba? Somo linasema kula ushibe neno la Bwana. Kula ushibe neno la Mungu likusaidie kutoka kwenye mretemu. Likusaidie kutoka kwenye mretemu. Umegundua mretemu ni sehemu gani, si ndio? Ni mti ambapo Eliya akiwa jangwani alilala ili kusudi afe. Kwa hiyo alikula chakula kikamtoa pale kwenye mletemu. Sasa leo hatuna Eliya. Leo niko mimi, yuko Jonathan leo hii, yuko Ndunguru leo hii, hayuko tena Eliya. Yuko Mariamu leo hii, yuko Andrea leo hii, hayupo tena Jonathan. Yuko Ima, uko wewe na mimi, ndiyo neno hili linatuhusu. Kwa hiyo hatuna gudulia la maji, hatuna mkate uliookwa kwenye makaa.
Tuna neno la Mungu, tuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sasa tuna neno la Mungu ambao ni mkate uliookwa kwenye makaa ya moto, ambao ni Yesu Kristo aliyeumizwa kwa mateso makali. Ni mkate ambao uliokwa ili tuupate sisi, ulipata maumivu, uliokwa kwenye maumivu, alipata dhoruba, aliumizwa ili awe chakula cha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ndiye chakula chetu, ndiye mkate wetu. Lakini liko gudulia la maji ambayo tukila mkate wake ili kusudi tusisikie kiu, tunatakiwa kunywa maji. Na hatuna gudulia la maji tukachota kwenye bomba. Tuko na Roho Mtakatifu ambaye tukila mwili wa Yesu, tukanywa na Roho Mtakatifu, tunajikuta mwendo wa maisha ya wokovu unawezekana, na tusitende dhambi, kwa sababu nguvu ya chakula cha neno la Bwana na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, tunaushinda ulimwengu kwa msaada wao. Bwana asifiwe. Asipokuwepo Roho Mtakatifu, asipokuwepo Yesu, sisi ni waovu. Sisi ni waovu. Na ndio maana hapa tulipo, wengine walitokea kwenye ujambazi, wengine walitokea kwenye bangi, wengine walitokea kwenye ulevi, wengine walitokea kwenye tabia mbalimbali. Lakini ulipoingia mwili wa Yesu, mwili wa Yesu na Roho Mtakatifu, tabia zile zikaachia. Kwa wageni, naitwa Nathan Mwakabana. Haleluya. Maana ni mbaya sana kumwacha mteja nyuma. Maana nawaza sasa naandika amehudumu nani? Naitwa Nathan Mwakabana. Haleluya. Kula ushibe. Neno la Mungu likusaidie kutoka kwenye mletemu. Tuna kisa kimoja cha mtumishi wa Mungu Eliya ambaye amefanya kazi ya Mungu sana. Ametenda mambo makubwa. Wakati huu tunapoongea hapa na tunaposoma habari hii, Eliya ameangamiza manabii 450 waliosababisha ibada ya Baali katika taifa la Israeli, waliodanganya watu wakaacha ibada ya kweli, wakaingia kwenye kuabudu miungu. Eliya kwa wivu wake na kwa kumpenda Mungu akafika mahali akaifunga anga lisitoe mvua miaka 3.5. Wakati huu Mungu ameiangalia taifa la Israeli, anataka kuleta mvua, lakini Eliya anatakiwa kuwa sababisho la kusababisha waliofunga anga na waliopotosha taifa la Mungu lazima waangamie. Bwana asifiwe. Lazima waangamie kwanza, lazima wapotee, kwa kuwa wamepotosha taifa la Mungu, wamepotosha watu wa Mungu, wameharibu akili za watu, wamegeuka na kufuata njia zao. Bwana asifiwe. Eliya anakuja hapa, anawakusanya manabii wa Baali ili kusudi watoe sadaka, na ikafanikiwa. Waliposhindwa wao, Eliya akafanikiwa, moto kashuka na kuteketeza sadaka, kwa sababu makubaliano yalikuwa atakayefanya sadaka iteketezwe kwa moto wa Mungu wake, huyo Mungu ndiye atakayeabudiwa. Haleluya. Unajua, ukiwa na Mungu wa kweli, kuna kanamna fulani. Ukiwa na Mungu wa uhakika, kuna kanamna fulani, kuna karaha, sio karaha ile ya matatizo, kuna raha fulani hivi inakaa kwenye kitovu cha moyo, alafu kale kafuraha kanakuletea kujiamini. Sijajua kama naeleweka. Kanakuletea raha fulani.
Yaani kuna kanamna, kuna kaupepo fulani kanakokupuliza ambako hakasemekani, yani akajulikani, lakini kuna kanamna. Bwana asifiwe. Eliya alipoelewa ana Mungu wa kweli, alipowakusanya manabii 450, Eliya akawaambia, iteni Mungu wenu tujue. Walianza kuita majira ya kuanzia asubuhi mpaka inaelekea saa 9. Karibia saa 9 kasoro pale, Eliya akaanza kukejeli. Unajua, ukiwa na Mungu wa kweli hauna uwezo wa kuogopa mapepo, hauna uwezo wa kuogopa paka weusi, hauna uwezo wa kuogopa wachawi, hauna uwezo wa kuogopa bundi. Kuna namna fulani inakuja raha ya kujikuta wewe ni mmiliki, yaani unapewa mamlaka ambayo Unyakyusa usingenipa. Unapewa mamlaka ambayo machifu wasingenipa. Kuna mamlaka ambayo mbingu ilishusha ambayo mamwene wasingeweza kuitoa. Iko sadaka kasayala, kuna sahiye. Hey, nipe maji. Hey. Kuna raha ambayo inatokea kwenye moyo ambayo inakufanya ujitambue kwamba wewe ni mmiliki wa mbinguni na duniani. Haleluya. Kuna kero ambayo unaisababisha kwenye ufalme wa giza ambayo wanatamani wangekukanyaga hata kidogo, lakini wanashindwa. Maana unakuwa ni mtu ambaye hushikiki, untouchable, yani haushikiki. Yani unakuwa ungusable. Hey. Ay. Haleluya. Yani kuna namna ambavyo unaukera ufalme wa shetani, maana unaonekana ni mtu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa ni chombo cha ajabu na chombo cha kutisha. Haya, unakuwa jitu la baraka, unakuwa jitu ambalo halishikiki Bwana. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa macho unaonekana kabinti ka kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa ni jitu, unakuwa ni bouncer. Ayayayayaya, mabouncer wa Roho Mtakatifu, hebu wajitikise kidogo. Ayayayayaya. Yesu ametupa ka proud fulani, ametupa kajeuri fulani. Ukionekana ni kama umepoteza mwelekeo, lakini kumbe ndio una mwelekeo. Ukionekana ni kama hauna lolote, kumbe una chochote. Ndani ya ufalme huu, ukila na kushiba neno la Bwana, unajikuta ni kimjitu fulani hivi. Ngoja nirudi. Bwana asifiwe. Kuna mamlaka ambayo nimepewa ambayo Mwakabana alishindwa kunipa. Kuna mamlaka umepewa ambayo Joseph hakukupa. Kuna mamlaka ambayo Miefu alishindwa kukupa, lakini Bwana akaiachilia hiyo mamlaka. Hey, haleluya. Eliya wana Mungu anatoa maji. Kuna namna injili ukihubiri nasikia ladha ambayo sio ya kawaida. Eliya Wa Baali. Anamwambia, hebu nipe funguo ya gari hapo. Sijajua Elia kama alikuwa na gari. Anambia, hebu jitahidini kumwita, labda amesafiri. Asema jitahidini, kuna watu wafanye juhudi wakamwite. Ya. Anasema labda sijajua, mngefuatilia itakuwa usingizi umemzidi. Haleluya. Muulize jirani yako, una Mungu wa namna gani? Aya. Hey! I say. Na mchungaji, zingatia kitimoto niweke. Bado ya soda, niletee ya soda. Hiyo ni ya kitimoto tu. Maana peke yangu ni kilo moja ya baridi. Bwana asifiwe sana. Nasema hili jambo, hebu mwamsheni. Sema alafu lakini nimegundua inawezekana ana vikao. Hebu kamsitisheni kwenye vikao. Haleluya. Haleluya. Unajua shetani anawaogopa sana watu ambao wanajidai. Haleluya. Elia anamwambia, hebu asitishe vikao. Inawezekana vikao vingi, tuna mambo mengi. Haleluya. Anasema mwamsheni. Hakuna kitu kibaya ukiwa na Mungu asiyejibu, asiyekupa uhakika saa ya shida. Huyu Mungu Baali kabla ya Elia alikuwa anawasaidia na kuleta mvua, lakini saa aliposimama Elia alishindwa kufanya kazi. Ukijiamini juu ya Mungu uliye naye, hautakuwa na hofu. Ukijiamini juu ya Mungu unayemtumikia, hautakuwa na mashaka. Mashaka yanakuja ni kwa sababu huna mahusiano mazuri na Mungu. Niwaombe wale ambao wameoa, si ndio? Fikiria siku ile mama watoto na wewe hamjaelewana, siku ilikuwaje? Waungwana, Bwana asifiwe. Siku ambayo wewe na mama watoto wako lugha zimekuwa gongana, na kuambia nyumba ni kama inataka kukumeza, chakula hakiliki, usingizi hautokei kwa sababu tu hamjaelewana. Ukiwa na Mungu ambaye hamna maelewano, hauna amani kabisa. Elia anajidai kwa sababu amekula, ameshiba. Mungu anajidai mbele ya miungu. Hebu kula ushibe neno la Mungu, ujidai mbele ya tatizo linalokuzunguka, mbele ya shida ambayo umeiona miaka na miaka, yawezekana imetokea mpaka ukoo wako, lakini wewe unaweza kubadilisha mambo. Haleluya! Unaweza kubadilisha taarifa, mambo yakabadilika, ukajikuta unakuwa mtu wa tofauti. Daudi alipojigundua amepakwa mafuta, alipokutana na Goliath ambaye amewatukana jeshi la Sauli siku 40, wameahidiwa mtoto wa kifalme atakayempiga Goliath atapewa mtoto wa kifalme, atakuwa mkwe wa mfalme. Watu kwa Uwezo wa Mungu, wakashindwa kumpata mtoto wa mfalme. Lakini kajamaa kalipojitokeza, kalipoona masuala ya kuchunga mbuzi, masuala ya kupigwa na jua yataisha baada ya kumpiga Goliath na atapokea mtoto wa kifalme, akasema mimi hapa, pigana vita vyenye faida. Usijiingize kwenye vita ambavyo haupati faida yoyote. Usishabikie vita ambayo hauna hata mchuzi ndani yake. Pambana vita vyenye faida. Pambana na biashara yenye faida. Pambana na maisha yenye faida. Usipambane na mambo ambayo hayapo. Usishabikie mambo ambayo hayapo. Pambana na mambo yenye faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hivyo, hautakuwa na muda kwenda kukaa kwenye vilinge ambavyo havina faida, kwa sababu kila dakika, kila saa, kila siku akupayo Mungu lazima utengeneze faida. Haleluya! Muda wa kupoteza haupo. Muda wa kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni haupo. Tengeneza faida, maana Mungu amekuamini, ndio maana unapumua. Haleluya! Jamaa akajidai, wakashindwa, wakaanza na kujikata kwa nyembe, wanajikata. Akasema sasa nimegundua inshu imeisha. Aliposimama alimwamini Mungu, alimtegemea Bwana, akafanya yale ambayo Bwana amemwambia. Moto ukashuka, ukateketeza sadaka, ukalamba maji, kila kitu, pakabaki majivu. Akasema kwa kusema hivyo, manabii wote 400 wachinjwe, wapandishwe Karmeli, wachinjwe, wakachinjwa wote. Sikiliza sasa, sikiliza pointi kubwa ambayo ya kula ushibe. Mkuu wa wale manabii anaitwa Yezebeli, mwanamke mwabudu miungu. Aliposikia watu wake wamechinjwa, akamwambia Eliya, kesho muda kama huu ninaoongea, miungu yangu na wao waniue kama uliowaua wenzangu, nisipokuua wewe. Yaani lazima nikuue kufikia kesho. Haleluya. Haleluya. Ghafla mapozi ya Eliya yakapotea. Akasahau kwamba alikuwa na mapozi. Akasahau kwamba alishusha moto. Akasahau kwamba Mungu amemjibu. Akasahau kila kitu. Alipopokea taarifa hiyo, Eliya akakimbia. Ukisoma mstari wa 3 unaambiwa akakimbilia Beersheba, mji wa Yuda, akamtelekeza na kijana wake. Bwana asifiwe. Kuna hofu ambayo ikiingia ndani yako, usipopata uwezesho wa nguvu ya neno la Mungu, unapotea mazima. Shetani anaweza kuitengeneza hofu kupitia taarifa fulani ili ikuchanganye, hata yale yote aliyokutendea Mungu yanafutika yote na unasahau kabisa, kwa sababu uliacha mlango wazi wa kujikinga na neno la Mungu, hukujikinga na nguvu ya Bwana. Haleluya! Hukujikinga na neno la Bwana. Kwa nini utashangaa kwa nini Eliya aliogopa? Kwa nini Eliya aliogopa? Ukishuka sura ya kule chini Maana hii ni 19. Ukishuka 20, wakati Mungu amekutana naye kwenye mlima Horebu, wanahojiana na Mungu, kilichotokea Mungu anamwambia Eliya, unafanya nini hapa? Eliya anasema ninatafutwa kuuawa. Sikiliza sana hii pointi. Ninatafuta kuuawa. Hebu panda kule juu. Hey, mama yako sasa hivi ameolewa na Yesu. Sikiliza. Anaambiwa unatafuta nini hapa? Point ambayo utaizingatia. Eliya anasema Mungu, ninatafutwa kuuawa kwa sababu nimebakia peke yangu ninaye kuheshimu Israeli nzima. Manabii wote wamekufa na waliokuwa wanakucha wameachana na wewe, nimesalia peke yangu, na ndio maana wananiwinda ni wao. Unaona hiyo point jinsi ilivyokuwa na makosa? Kuna namna kujiamini kwako kwa habari ya Mungu ni kuzuri, lakini usijiamini kana kwamba uko peke yako mwenye kumwabudu Mungu. Lazima ukubali kwamba wako na wengine wenye kumcha Mungu. Na ndio maana hata Bwana akinitumia kwa kiwango kikubwa, huji kusikia nimekuambia hakuna mchungaji kama mimi. Huji kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa nimekufuru kwa sababu kweli hii dunia ni nyinyi. Unajua kuna kuchanganyikiwa kwa mawazo. Ni kweli kwamba nikisema hakuna mchungaji kama mimi, ni kweli hii dunia ni nyie. Kujidanganya kwingine sio kuzuri. Ukubali wako wengine wakubwa kuliko wewe. Ukubali wako wanaomcha Mungu kuliko wewe. Ukubali wako wenye viwango kukuzidi wewe. Na ndio maana tunatafuta kujifunza kwa wengine. Ukitaka kuwa mwimbaji mkubwa, angalia aliye juu yako, katafute anafanyaje. Ukitaka kuwa msomi mkubwa, katafute msomi aliye juu yako, katafute elimu kule. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, tafuta wale makonkodi, ukajue wanafanyaje mbinu za kuingiza mali. Ukijiamini na vile ulivyo, hauwezi kuendelea, kwa sababu asiyetafuta mashauri hana uwezo wa kufika mbali, kwa sababu ana kiburi, na kiburi hakijamfanikisha mtu mahali popote. Lazima utafute kujinyenyekeza ili Bwana akupandishe kwa wakati wake. Piga Bwana Yesu makofi. Ukitaka kumiliki makampuni lazima upate connection na watu wa juu. Ukitaka kuwa mwandishi mkubwa lazima utafute ambao wako kwenye channel kubwa, si ndio? Sasa tupokee mwanangu. Sasa Eliya anamwambia Mungu, nimebaki peke yangu. Sasa sikiliza neno analomwambia Mungu, analomjibu Eliya. Akasema, nimejisazia watu 7,000. Hey, sio saba. Alisema niko
Peke yangu.
Aliposema niko peke yangu, akakosa nguvu kwa Yezebeli, akaanza kukimbia. Aliposema nimebaki peke yangu, mcha Mungu, ndipo ile hali ya Mungu kumtetea ikapotea. Mungu anapenda ujiache mikononi mwake, usijione kwamba wewe ndio una nguvu. Usijione. Na niwaambie ukweli, wana wa Mungu, hata hapa kanisani tukifanya mambo makubwa sana, usijaribu kujitapa mbele za watu kwamba kwetu tumejenga kanisa la kifahari. Usijaribu, ni kwa neema haya mambo. Yaani karibisha tu kwa mtu kwa unyenyekevu kabisa, wala usijitape kwamba yani kwetu kuna marumaru, kuna gorofa tunajenga no, nyenyekea tu, mwambie kwamba tunamwabudu Bwana, kwa sababu haya mambo ni neema. Unajikuta umejitapa, kila kitu kinakoma, maana inaonekana na wewe ndio mzoefu sana, mwenye uwezo mkubwa. Kumbe hakuna mwenye uzoefu zaidi, ni neema ya Mungu. Jambo lolote unalolifanikisha, jua Mungu amekubeba. Haleluya. Piga mahesabu, sisi hapa ni wa kununua kiwanja sasa hivi Tuna kiwanja cha milioni 27, si ndio? Piga mahesabu, sisi tunaendana na milioni 27. Iko neema ambayo Mungu anatufundisha kwamba tukimtegemea anaweza kufanya mambo makubwa. Sasa eti ndio tutoke hapo tunajitapa. Yani sisi ndio sisi, hatuna, yani hatutaki vitu vidogo vidogo. Tunatianaga moyo hapa, lakini hauwezi kwenda kwa watu wasema sijui nyinyi mnafanyaje huko. Na nawaambia tutajikuta hatuko salama. Eliya ikaingia hofu, amefanya mambo makubwa, amechinja manabii, lakini kosa akasema nimebaki peke yangu. Ilitakiwa abaki tu, Mungu ndiye aliyemtumia kufanya kwa utukufu wa Bwana. Lakini kule kujiona ni bora kuliko wengine kukampelekea hofu, kukampelekea mashaka. Sasa fikiria, ameita moto kutoka mbinguni, anayemkimbiza ni mwanamke. Ona Mungu alivyo mtata Mungu. Mungu ana akili ya ajabu, anaweza kukushangaza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata tukihubiri unashangaa wanakuja CWI wanapiga injili hapo, unabaki tu haleluya, haleluya, kwa sababu Mungu ana miujiza yake. Ukila neno la Mungu litakupa tabia za unyenyekevu. Ukishiba neno la Bwana litakuongoza katika heshima, litakuongoza katika busara na hekima. Neno la Mungu halitakuachia tabia ya majivuno, itakuachia tabia ya Kristo. Haleluya. Wakati mmoja Yesu alipokuwa na wanafunzi wake kina Petro, Yesu ameenda mahali anahubiri, wakatokea watu wanaanza kumtukana. Akina Petro wakamwambia, mzee, huku duniani huku kwetu huku watu ni wanadharau. Hawa aliwakomesha Eliya, aliita moto mbinguni ukawalamba. Sasa na wewe ili wakuheshimu, ita moto uwalambe ili adabu ionekane. Sikiliza kauli ya Yesu. Yesu anasema hamjui ni roho gani inayotenda ndani yenu. Yaani kana kwamba Yesu anasema hamjui kwamba nyie ni wauaji. Anasema mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea, amekuja kukitafuta na kuokoa kilichopotea, hakuja kuua. Haleluya. Ukijaa neno la Bwana litakupa fundisho la kuyaona matokeo makubwa. Ukijaa neno la Mungu itakupa uwezo wa kuyaona yasiyowezekana yanawezekana. Kwa sababu si kwa akili yako sasa utaanza kuishi, akili yako itatumika, lakini pale akili yako inapoishia, neno linakuchukua, linaanza kukuendesha wewe na kukupeleka kwenye ng'ambo ambayo wewe ungeshindwa kuifikia. Neno la Kristo likikaa ndani yako linaanza kukupa maono makubwa, linaanza kukupa mwelekeo wako, linaanza kukuonyesha hatima yako, linaanza kukujengea mizizi ya kwamba wewe ni nani. Uko hapa hauwezi, uko hapa haujafanikiwa, uko hapa haujasonga, lakini ukiwa na ndani ya neno la Mungu linaanza kukuonyesha mafanikio, linaanza kukuonyesha uwezo wa Kristo aliofanya pale Kalvari. Unaanza kujiona ni mtu wa kipekee. Macho yako yanageuka kwa macho ya kawaida, yanaanza kutazama yanayotazamika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuchukua katika ulimwengu wake, akikuonyesha miliki ya Mungu, akikuonyesha heshima ya Bwana. Neno linasema mambo yote, ufalme wote, utajiri wote ukawekwa ndani ya Kristo Yesu. Na ndiposa neno linasema, Yesu akasema, kaeni ndani yangu. Alijua ndani yake ndimo Mungu amewekeza hazina yote ya mbingu. Ukikaa ndani ya Yesu utakutana na mahitaji yako, utakutana na biashara, utakutana na elimu, utakutana na uponyaji, utakutana na kwa sababu vyote Mungu Mwana wa Mungu. Ni wewe kujibidisha kumuelewa, maana hazina yote ya Mungu imewekwa ndani ya Kristo Yesu. Na Yesu alijua ili kusudi hazina hiyo ipate, akasema kaa ndani yangu. Wana wa Mungu tupo. Haleluya. Ukijaa neno la Mungu, hata maneno ya kujidharau yanapotea. Hata maneno ya kujishushia heshima yanapotea. Hata maneno ya kukosa mwelekeo yanapotea. Bwana asifiwe. Hofu inapotea. Eliya alipoteza ujasiri kwa sababu alijiona yuko peke yake, hakuwapa nafasi wengine kwamba katika Israeli wako wengine wanaomcha Mungu. Alijiona ni yeye peke yake. Hofu ikatawala moyo wake, akaogopa. Neno linasema akafika jangwani akaanza kuomba kufa, lakini Mungu akaona asife kabla hajamsahihisha. Akamwambia kula. Jamaa akajifanya hasikii, akajifanya haoni. Neno linasema akatazama, akafumbua jicho, akaona ni malaika. Akala kimtindo, kwa sababu anajua hata kula sana haina maana, maana ni mimi na udanja hapa hapa na sepa. Akala, alafu akarudia tabia yake. Kuna tabia ambayo ukirudia itakukosti, kwa sababu sharti utimize agizo la Mungu. Hata ungetoroka elimu ya Mungu lazima atakukamata. Ukitoroka Iringa ukaenda Mbeya nako anakufuata. Lazima utimize chuo cha Mungu. Wanachuo, usipomaliza Iringa hapa degree au certificate, ukienda kwingine utakuwa umemaliza. Watu hawaelewi. Shule ya Mungu ni original. Original. Fikiria siku ambayo umetenga ugali kwenye gesi, unapokorogea umeweka unga, hujalainisha yale mabonge, gesi kaisha na mkaa hauna, na kama unao hukuwasha. Utakapomaliza kuwasha kwenda kurudisha ule ugali, sisi kwetu tunasema kifuge, yani sijajua kwa, yani hauivi kwamba utakuwa ugali, inakuwa tu ni mataputapu fulani, si ndio? Haleluya! Mpaka upikwe. Yaani ukijifanya mtoro mpaka utapikwa. Mungu akikukusudia lazima utapikwa. Ili kiwe chakula bora lazima kiive kwa ustadi na watu wajilambe. Ndio maana unashangaa leo hii una tunywele unaweka hivi, na mwingine umenyoa na mwingine umebana. Ni kwa sababu umekula chakula kilichoiva. Unatoroka majaribu ya Mungu ukijua kwamba utakuwa salama, utayamaliza. Hata ukiacha wokovu lazima tutapitia. Nilikutana na mtu mmoja anashinda kwenye pombe chazi, anashinda kwenye pombe, akasema akili yangu ina matatizo, ndio maana ninashinda kwenye pombe. Fikiria, walimdanganya kwamba pombe inafanya nini? Inaondoa mawazo, kumbe ndio inazidisha. Maana akiamka tatizo bado limemsubiri. Sasa kipi? Bora umalize tatizo. Mwana wa Mungu faida anayoipata baada ya kumaliza jaribu ni kutunukiwa thawabu na Mungu. Hautapita jaribu ukalimaliza Bwana akakuacha hivyo. No, lazima atakuzawadia. Kuna promotion ambayo tunaipata baada ya majaribu, na iko hivi, hauwezi kufanikiwa bila majaribu. Hakuna mtoto duniani atazaliwa bila mwanamke kulia. Kwa baraka lazima ulie ndio ufurahie. Kwa utasikia wa baba, huyu mtoto wangu, haleluya. Huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu huyu.
Fikiria siku ambayo mwanamke alifanya nini? Alilia. Kujifungua baraka lazima kuwe na msongamano. Kupata hela lazima jasho limwagike. Umenielewa wewe? Ukipenda lele mama hakuna, yani hautapata. Unahitaji kuiongeza akili yako ifanikishe mawazo yako. Usiwe mvivu kufikiri mambo makubwa. Hata kama kichwa kitakuuma, lakini bado fikiri mambo makubwa. Kuna wakati mimi kichwa kinawaza kuwaka mpaka naenda kwenye bafu najimwagia kichwa, yani kinawaka, ninawaza makubwa, alafu nawaza nitatokeaje? Ukiwa mvivu kuwaza mambo makubwa, ujue wewe ni duni. Yaani ni duni. Haleluya. Haijalishi yatatimiaje, wewe amini, shika neno. Ninawatoleaga mfano wa kila siku wa Yesu. Yesu anasema, naenda Yerusalemu, watanitesa, wataniua, lakini baada ya siku 3 nitatoka. Sikiliza, mtu wa namna hiyo anabadilisha mauti kuwa uzima, anabadilisha kifo kuwa kuishi. Anasema kwamba baada ya siku 3 nitafufuka, alafu tutakutana Galilaya kule tulikokuwa tunakutana. Haleluya, haleluya. Unapoliona tatizo kwenye maisha yako, una lugha gani ya kutamka? Unamwadhimishaje Kristo juu ya maisha yako? Lazima iweko kauli ya kujiondoa wewe na udhaifu wako, ukamsimamisha Kristo ya kwamba nikishindwa mimi, yuko mbadala wangu ambaye hajawahi kushindwa. Yeye ni wa jana, leo na hata milele. Alikuwako, yupo, atakuwako. Yeye ni uzima, yeye ni nguvu, yeye ni amani, yeye ni maisha. Huyo ndiye nitamtegemea kabisa. Ha! Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya. Haleluya. Lakini unabaki ulioonekana mwaka juzi 2021 ndio huyo huyo ulivyokuwa na bana nywele, ndio hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ndio hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho watu wameona umekibadilisha, ni huyo huyo. Kasoro umebadilisha mji tu, umetoka kijijini kwenu, umetoka mji kwenye mji wenu, umehamia Iringa, lakini ni huyo huyo. Yaani una uwezo gani wa kuyabadilisha mambo ya kwamba taarifa ya 2021 iwe ya 2024 huna hasira? Bandu bakera mukusiagana lelipo lyojo ililenga embombo jantwa kiala jingire nkati, unaanza kujikuta yule wa 2021 amebadilika, hata kama ataitwa Andrea yule yule, lakini sio Andrea wa kule. Bwana asifiwe. Rafiki zako lazima waelewe kuna mabadiliko yametokea. Ndugu zako lazima kurasapatise dima, lazima waelewe huyu mtu kuna mabadiliko yameingia. Mtoto aliyezaliwa mwezi ule wa kwanza, leo hii akiwa mwezi wa 4, tukiona hakuna mabadiliko, tutaanza kujua mfumo wa uumbaji wake umekuwa dhaifu, si ndio? Ndani yako kuna kitu special ambacho Mungu anahitaji akibadilishe, kikuletee faida.
Ya kuishi chini ya jua. Pige Bwana Yesu makofi. Bwana hakutuokoa kwa hasara, alituhurumia kwa sababu alijua hatuna mwelekeo. Alitupatia mwelekeo kupitia neno lake lililo hai. Jiamini unapoaminiwa na Bwana. Elia alipoteza network kwa sababu alijivuna, alijiona ni yeye amefanya ile muujiza, akajua ni yeye. Jambo lolote, zingatia hili jambo lolote, hata kama umefanya kubwa, mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu. Bwana ataendelea kukustawisha sana, ataendelea kukunawirisha sana, ataendelea kukukuza sana. Yaani jiambie kwamba mimi ni chombo cha Bwana tu nisiye na faida. Mungu amewekeza kwangu. Hata ukifanya makubwa, mpe Bwana utukufu. Usipate nafasi ya kuwadharau wengine. Usipate nafasi ya kuwaona wengine hawawezi. Wewe utukufu wako uwe kwa ajili ya Bwana aliye hai. Pige Bwana Yesu makofi. Ndani ya chakula cha Mungu utapokea ujasiri. Haleluya. Unapokusanyika namna hii kwa ajili ya kumwabudu Mungu, unapokea nguvu ya tofauti. Kwa sababu hapa tunapeana mbinu. Utaondoka hapa utabadilisha hata maombi, utabadilisha hata kusema kwako. Haleluya. Utabadilisha hata mwelekeo wako. Lakini ukishindwa kukusanyika mahali kama hapa, kuja kutafuta neno la Bwana, kuja jikoni kama huku, kuja kupakua chakula chako, hauwezi kushinda mbinu za shetani ambazo anazitega kwa ajili yako. Adui anakushinda kwa sababu anakuta ndani yako kuko empty, kuko wazi, hakuna neno la kukukomboa. Na ndio maana ukisoma ile Luka 4, unapoona majaribu ya Yesu, Yesu anamshinda shetani. Kwa nini? Kwa neno. Nimeongea mwanzoni kwamba hatushindi kwa hisia. Hisia itachoka, utabadilisha mfumo, lakini neno halibadilishi mfumo. Neno likisimama linasimama kukukomboa. Adui anapopanga kukuangusha kwa namna hii, wewe unatamka hivi, unaanza kuziona ndoto zako, unaanza kuona malengo yako, unaanza kuona wokovu wako, unaanza kuona imani yako, unaanza kuona nguvu. Hata adui anapokuletea taarifa mbaya, zile taarifa mbaya zinabadilishwa. Pata nguvu ya ziada ya kukubadilishia taarifa mbaya ndani ya moyo wako. Pata uwezo wa kukufanya kuwa wa tofauti katika moyo wako, na huwezi kuwa wa tofauti bila neno la Bwana. Haleluya! Tafuta nguvu za Mungu kupitia neno la Kristo. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, pata kubadilishwa na neno, pata kubadilishwa na nguvu ya Mungu, pata kubadilishwa kwa mwelewa Bwana, pata ufahamu wa kimungu, pata uelewa. Neno linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya! Anasema lakini wapumbavu wamedharau sheria yake. Wewe sio miongoni mwa wapumbavu, ni miongoni mwa wanaomcha Bwana. Lazima maarifa yaingie kwako. Yakiingia maarifa, ujue ufahamu unaongezeka, na ukiingia ufahamu unaanza kuyakasata, unaanza kuyafanya mambo ambayo wasio na ufahamu hawawezi kufanya. Unaanza kuyatenda mambo ambayo ufahamu wa Kristo umeongezeka kwako. Hofu ya kibinadamu, mashaka yanaondoka. Ule ufahamu wa Jehova, ufahamu wa Shama unakava ufahamu wa Kinyakyusa na ufahamu wa Kibena unawekwa pembeni. Unaanza kuyapitishia mambo ya ufalme wa Mungu. Mwe bandu bakiala umwe. Hebu tuhakikishe fahamu zetu zimetawaliwa na ufahamu wa Bwana. Maarifa ya Mungu yanakuja kwa kumcha. Haleluya. Kumcha Bwana kunaongeza, ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa kumcha Bwana.
Kwa maarifa ulionayo, ujue kwamba ukiboresha kumcha Bwana watakushangaa, watakuona watu tofauti. Kuna mtu amenielewa? Nategemea kuliona kanisa la Bwana katika viwango vingine. Nategemea kuwaona wana wa Mungu katika viwango vingine. Nategemea kuwaona ibada zinabadilika. Kila mmoja anatoka nyumbani kwake anasema naenda nyumbani kwa baba yangu nikachukue chakula cha kunisaidia. Majirani wananicheka juu ya maisha haya. Yawezekana hata kodi nasumbuka, lakini yako maisha ambayo ukibadilisha ufahamu, Bwana anaanza kukupatia jinsi ya kufanya kazi ambazo hautadaiwa tena kodi. Anaanza kukupa uwezo wa kukupa mbinu za kufanya shughuli ili kusudi uingize kipato. Kama hauna ufahamu wa Mungu, utaanza kuona kutofanya shughuli ni kitu cha kawaida. Hapana, wewe uko hai, wewe uko na nguvu zote. Amuru kila roho zinazokufunga uendelee kuwa mtu ombaomba, zikatae, kwa sababu unamtumikia Mungu aliye hai awezaye kubadilisha mambo. Haleluya. Unaweza kusimama mahali ulipo mwana. Kora satara divera sakata. Himara dubeshe tavaras. Hey, haleluya. Ay. Haleluya. Ishara ya kwamba tumesalenda mbele za Bwana. Ninajua unaomba Mungu, ninajua unamwamini Mungu. Lakini neno hili limekuja kwa wana wa Mungu ambao wanataka mageuzi, ambao wana ndoto kubwa, ambao wana mwelekeo ulio imara. Nataka niombe na mtu yule ambaye anasema ni kweli wakati wa majaribu ninachanganyikiwa. Wakati taarifa ngumu inaponifikia ninachanganyikiwa, kwa sababu Elia alipopokea taarifa ngumu alichanganyikiwa, akakimbia mpaka akasahau kijana wake. Nataka yule ambaye anasema Bwana aniumbie moyo wa ujasiri, Bwana niumbie imani ya kuyaona mambo makubwa, Bwana niumbie moyo wa kuelewa uwezo wa Mungu. Ni saa ya kurekebisha mioyo yetu. Kama unataka maombezi, unaweza ukasogea kwa ajili ya kuombewa, kwa sababu kila mtu anatamani afike mbali, kila mtu anataka kuyaona mambo makubwa, kila mtu anataka afanye mambo makubwa, lakini kuna wakati adui analeta taarifa mbaya, adui anatishia kwa mambo mabaya, adui analeta ujumbe ambao haufai, kiasi kwamba unajikuta ya kwamba ulichokuwa unawaza kinapotea, kinayeyuka. Unawaza, mbona nilikuwa nina imani, lakini unashangaa imani imepotea, wazo limepotea, nguvu imepotea ndani yako. Unajishangaa imekuwaje? Unashangaa unapoteza mpaka uwezo wa kuomba. Unajiona umepoteza hata furaha ya imani, umepoteza hata furaha ya wokovu. Unawaza inakuwaje? Unapoteza mwelekeo. Nataka nikwambie, wewe ni mtu shujaa, wewe ni mtu wa maana. Mungu amekuamini, Mungu anataka ufanye mambo. Usichoke kuamini. Narudia tena, usichoke kuamini, usichoke kujisemea mema, usichoke kutamka baraka, usichoke kuomba, kwa sababu ndani yako Mungu ana uhakika ya kwamba amekaa ndani yako na anataka kukusaidia. Geuza mawazo yako ya kushindwa, uanze kuwa na mawazo ya ushindi, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee itakayosababisha uwe mtu wa tofauti. Usikae usijione hauwezi. Nataka utoke kwenye mletemo huo. Mletemo inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni kukosa mtaji, inawezekana ni madeni, inawezekana ni kutolewa, inawezekana ni maisha magumu, lakini inawezekana kutoka katika kiwango hicho kwa jina la Yesu. Kuna tatizo limekusumbua miaka, lakini nataka anza kuliona katika kiwango cha imani kwa jina la Yesu. Na mchungaji, omba pamoja nami, omba pamoja nami kwa jina la Yesu. Naachilia roho wa Bwana, naachilia mabadiliko, naachilia mageuzi, naachilia mtendako, naachilia kwa wana wa Mungu.
Weza, weza, weza,
Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ribo shanda rabo sekete riko shanda rabo kai. Kwa jina la Yesu. Rindo robo shanda rabo kaina.
Tangaza, tangaza upya, tangaza upya, tangaza upya, tangaza upya, tangaza upya.
Inuka wewe. Ribo shanda rabo kaina. Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza kwa jina la Yesu, tangaza, tangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leta nguvu, leta uweza, leta uwezo ndani yako wa kushinda. Ribo shanda rabo kaina, ushindi kwa jina la Yesu.
Tangaza upya, tangaza upya, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi kuanzia sasa, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi.
Ribo shanda rabo kaina. Ribo shanda rabo kaina. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu.
Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa.
Nguvu ya kushinda, nguvu ya
Tangaza, tangaza,